Mambo vipi? Naitwa Swaibu Hassan Jiriwa. Karibu tena, hii ni JIRIWAS TV. Leo katika video hii tutakwenda kuangalia jinsi gani tunaweza kutambua usalama wa akaunti zetu za mitandao ya kijamii kupitia software mbalimbali tunazokwenda kuzipakua, ama jinsi ya kuweza kutafiti na kujua ubora wa application ambayo wewe huenda unatamani kuitumia ili kuweza kupata background history yake na matumizi yake ikoje, ili isije kukusababishia kuhakiwa ama kupoteza taarifa zako za msingi. Kwa mfano, wengi tumekuwa tumekalili kwamba application yoyote ikishawekwa kwenye mtandao ama kwenye platform ya Play Store kwamba iko salama. Sio kweli. Hata Play Store kunawekwa vitu ambavyo si salama. So unatakiwa kutambua kwamba nako pia si salama. So kuna baadhi ya applications hazina virus kwenye simu yako, lakini zimewekwa Play Store pale zikiwa zina maudhui machafu, ama nyingine zimewekwa Play Store, lakini ukishaipakua ile application kazi yake iliyoko mle ndani ni kuweza kurekodi taarifa zako. Kwa hivyo unaweza ukajikuta unajisajili kwenye mtandao fulani wa kijamii, ukadhani labda utafuta subscribers, utafuta followers. End of the day wale watu wanatumia password zako ulizozi access kwenye account ili kuweza kupata access ya account yako, na mwisho wa siku utasema umehakiwa, kumbe umewapa password zako. Kwa hiyo twende tukaone mfano. Hapa sasa nakwenda kufanya mfano wa baadhi ama moja ya application ambayo na wengi huwa wanaitumia hapa kwenye Play Store. So tuangalie usalama wake upoje. Hebu tuende tuone. Tunaingia kwenye Play Store. Na wish hapa kwenye Play Store tuende tuka search application moja inaitwa Instagram Followers Assistant. Kwa hiyo utakuja pale utaandika Instagram Followers Assistant, halafu uta search. So hapa zipo nyingi. Kama kawaida tunajua kwamba ile iliyo downloadiwa mara nyingi ambayo ina wafuasi wengi wameidownload ndo inakuwa ni nzuri kuweza kupata maudhui husika. Kwa mfano, tuanze na hii hapa imedownloadiwa na watu milioni 1 na zaidi. Hii hapa imeandikwa Followers Assistant Original ambayo ndo hii. So ili kuweza kujua kwamba hii application ni salama ama si salama, kwanza ni hapa chini anakuambia data security. Safety start with understanding how developers collecting and share data. Data privacy and security practice may vary based on your user region and age. Developer provided information and may update it over the time. Hapo wamekupa moyo kwamba ni salama, lakini sasa hicho tu sio kigezo cha kukwambia wewe hii application ni salama. Utakiwa upandishe kwenda juu kuweza kutafuta comment ama jumbe za watu mbalimbali ambao wamekwisha kuitumia hii application wanasemaje. Tukianza na wa kwanza hapa juu anaitwa Vishnu Devados. Anasema please don't install this. I lost my Instagram account, now I can't get it back. Umeona eh? Ametuambia kwamba guys, msidownload hii application, imenifanya nipoteza Instagram account yangu na sasa hivi siwezi kuirejesha. It's showing sorry there is no problem with your request. Ignore my warning. So au ameshindwa kuaccess account yake baada tu ya kujisajili kwenye hii platform. Halafu mwingine anaitwa Joeri Celestin anasema this is very unsafely application. Please don't install this if you want your account to be safe. Okay, anakuambia kama unahitaji account yako ya salama tafadhali usiinstall hii. They used your password and username to log in and they have changed, anakuambia wana change taarifa zako. Alafu mwingine anaitwa Brenda Ng'ang'a anasema don't accept to log into the Instagram account and whatever. I try to log in and it accept it won't show who has unfollowed me. Umeona eh? Kwa wanakuja wanachukua akaunti yako na wanaibadilisha wanaitumia. So kuna baadhi ya application. So ujanja ni kwamba ukitaka kudownload application yeyote, mfano tuje kwenye nyingine hii hapa, unatakiwa uende sehemu ya comment section pale chini, wamesemaje walio download. I download the original when they tired to sign in I kept the wrong password. Umeona? Mwingine akwambia, nyingine imefuta hivyo. Kwa Kama hivyo, ukitaka kudownload application yoyote, make sure kwamba umepitia comment za wadau mbalimbali waliokwisha kuitumia. Usikimbilie tu kudownload na kuanza kuingiza password zako, mwisho wa siku utakuja ujikosi. Leo sababu Hassan Jiliwa na hii ni JIRIWAS TV. Subscribe YouTube channel yangu kama video yangu imekufundisha, endelea kushare na watu wengine. Asante.